Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimfikie bwana wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika historia tutaangazia juu ya eneo linaloitwa Bukene, wilaya ya Nzega, mkoani Tabora, nchini Tanzania. Tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2022 tumeweza kutembelea katika mji mdogo wa Bukene wilayani Nzega, mahala ambapo tumefanikiwa kwenda kumzuru mzee wetu jemedari Mujahidul Kabir, mzee Alhaji Ezat Abdurrahman Kasrakandi wa Bukene, Nzega, Tabora. Ndugu yangu utakaye sikiliza jambo hili au kuangalia picha hii, ni vema na ni vizuri ukafanya hata fatha moja, kwa maana alhamdu, kumwomba Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu huyu na amweke mahala pema peponi, si yeye tu na mwanaye akiitwa Nuru Ezat Abdurrahman Kasrakandi. Kwa hakika kwa upande wangu mimi nimekuwa nikiyasikia majina haya toka udogo wangu, na hata walipofariki mzee wetu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke alikuwa akisisitiza juu ya swala zima la kumwombea Mungu, lakini kila tunapofanya dua siku za Alhamisi na Aljumaa hutaja majina haya. Ikanilazimu kufanya safari ya kwenda Bukene, na hii ni baada ya kichocheo cha ndugu yangu kipenzi changu Amiri Lulu, pale ambapo alipoelezea umuhimu wa kazi, kushirikiana katika kazi, kwamba leo Waislamu tunakwama, tumekwama wapi? Sababu mojawapo aliyoitazama Amiri Lulu ilikuwa ni kwamba inawezekana wenye elimu wamekaa na elimu zao na wenye mali na fedha wamekaa na mali zao. Ushauri wake ikawa washirikiane wenye mali wakishirikiana wenye elimu ili kuipeleka dini ya Mungu mbele. Allahu Akbar, nilivutiwa mbele. Allahu Akbar, nilivutiwa na maneno hayo na nikafunga safari mpaka Bukene wilayani Nzega kwenda kuona nyumba ya mzee huyu, lakini kwenda kuona mahala alipolala mzee huyu Almujahid Alkabir, mzee Izat Abdurrahman Kasrakandi. Nimefanikiwa kufika na bahati nzuri nikakutana na mwanaye wa kuzaa. Alhamdulillah, kwa hakika alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu wa kheri, na mzee wetu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke hakukosea pale alipokuwa akimtaja na kusema kwamba ni mtu aliyehudumia dini. Wakati huo Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akiwa wilayani Nzega kama mwalimu akifundisha Qur'ani, lakini maelezo yake ikawa ni kwamba mara kwa mara walikuwa wakienda Bukene kuhakikisha kwamba wanakwenda kusomesha, lakini kuhudhuria darsa mbalimbali zinazotolewa pale katika mji wa Bukene. Anatajwa mzee Izat Abdurrahman Kasrakandi katika thawabu nyingi za kujenga misikiti, sio msikiti wa Bukene tu, lakini misikiti ya vitongoji vyote vya Bukene na maeneo mbalimbali. Kama hiyo haitoshi, amesimamia ujenzi wa madrasa mbalimbali. Lakini jambo kubwa lililotuvutia zaidi ni ile kauli kwamba alihakikisha anawatafuta walimu kutoka sehemu mbalimbali kuja kufundisha Qur'ani katika mji wa Bukene, na ikawa mji wa Bukene ni kimbilio la watu. Na inasemekana alikwenda Ujiji kwa Sheikh Alfan Kiumbe, na hapo alimchukua Maalim Swedi bin Almas. Lakini hakutosheka, alikwenda Katoro kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, na hapo alimchukua Sheikh Nurdin bin Ibrahim. Hakutosheka, aliposikia sifa na shindo la elimu liliyoko Mambrui, Malindi, Mombasa nchini Kenya, alikwenda kwa Alimamu Rahil Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, na huko alimchukua Ustadhi Abdullahi bin Umar Saidi, na wote aliwaleta Bukene na kufanya kazi ya kufundisha. Na hiyo tunaambiwa ni miaka ya 80, miaka ya 70 na 80, mzee huyo akifanya kazi hiyo, kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu inasemekana amefariki mwaka 1989. Matendo yake ni mengi. Ukitaka zaidi unaweza ukamuona Sheikh wa wilaya ya Bukene, Sheikh Omar.
Lakini Waislamu wa Nzega kwa ujumla wake na vitongoji vyake hawawezi kumsahau Mzee Izzat Abdurrahman Kasrakandi ambaye
Za mashehe na ni kazi ya matajiri. Vipi? Pale Bukene alikuwa mzee mmoja anaitwa ni marehemu Izati Kasarkandi. Mzee huyu alitoa mali akatafuta waalimu wa kutusomesha sisi Qur'an. Alikwenda kumchukua Sheikh mwalimu wa Qur'an kutoka Bukoba kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, anaitwa Ustadh Nur Ibrahim. Huyu mzee wa Kiburushi akaenda Kigoma akamchukua Maalim Swedi Almas akiwa ni mwanafunzi wa marehemu Sheikh Khalfani Kiumbe. Akatoka akaenda Malindi Kenya, akaenda kumchukua Ustadhi Abdullah Umar akiwa ni mwanafunzi wa Al-Habib Said Muhammad Al-Beidh wa Mambrui. Huyo ni Muislamu mmoja katoa mali yake akakusanya waalimu watatu pale Bukene, akasema kuwaambia wazazi wetu, leteni watoto wenu wasome. Na mimi nikawa ni mmoja katika watu waliosomeshwa na waalimu hao. Muislamu mmoja ameweza kusimamia waalimu watatu, lakini waalimu hao na wao walisomeshwa. Mmoja akasomeshwa na Sheikh Mustafa Khalid Siddiq wa Katoro, mmoja akasomeshwa na marehemu Sheikh Khalfani Kiumbe wa Ujiji, mmoja akasomeshwa na Said Muhammad Al-Beid wa Mambrui. Leo niko hapa mimi natoa dawa, na akaja mzee Abubakar Darweshi wa Tablighi kutufunza ili tuweze kufanya kazi. Lililopo, Qur'ani imeshuka ni kitabu chenye baraka. Labda nimalize kwa kusema, wanawachuoni wanasema
Omar. Lakini Waislamu wa Nzega kwa ujumla wake na vitongoji vyake hawawezi kumsahau Mzee Izzat Abdurrahman Kasrakandi, ambaye hata kwa maelezo mazuri zaidi ukimpata Amiri Lulu ambaye ni amiri wa Tablighi Gongo la Mboto, huyu anaweza kukueleza habari kubwa za mzee huyu na mambo makubwa aliyoyafanya katika dini hii ya Kiislamu. Jambo kubwa ni kuanza kujiuliza tumekwama wapi? Je, watu wenye uwezo wa aina hii hawapo? Watu wenye uwezo wa namna hii wamekwenda wapi? Na kama wapo wanafanya nini? Na je, hata wale wanaofanya katika miji yetu tunawakumbuka? Mzee huyu jambo kubwa pia alikuwa akilifanya ikifika mwezi wa Ramadhani, mwezi mzima darsa zikifanyika nyumbani kwake, akiita mashekhe mbalimbali kwa ajili ya kutoa darsa, akiita mashekhe mbalimbali kwa ajili ya kusimamia itikafu na kadhalika. Lakini kama haitoshi, mzee huyu akifuturisha futari na daku nyumbani kwake. Lakini mzee huyu, mzee Izzat, ukiacha mwezi wa Ramadhani, inasemekana alikuwa anapenda sana watu kula chakula nyumbani kwake, na hata ilipotokea baadhi ya masiku watu hawahudhurii kwenye chakula chake nyumbani, alikuwa akimtuma mzee mmoja ambaye alikuwa rafiki yake kutaka apite katika vitongoji na miji na majilisi za mji wa Bukene kutaka kujua kwa nini watu hawakwenda kula chakula nyumbani kwake. Mzee yule akitembea anamletea taarifa, watu walikuwa na shughuli nyingi, walikuwa mashambani na kadhalika. Lakini kama hilo halitoshi, mzee Izzat Abdurrahman Kasrakandi inasemekana ilikuwa ikifika Ramadhani tarehe 20, basi alikuwa anatafuta wazee zaidi ya 50 katika mji wa Bukene na kushona kanzu kwa gharama yake za kuswalia swala ya Idi. Utaona alikuwa ni mzee wa aina yake. Lakini Mwenyezi Mungu akambarikia katika uzao wake, akampata mwanaye akiitwa Nuru Ezat Kasrakandi, ambaye pia naye alisimama imara. Hata kinatajwa kisa kimoja kwamba baada ya kuwa Bwana Nuru ameamua kujenga msikiti kwa gharama zake, ikatokea matajiri wa mji wa Bukene wakamhamisha yule, wakamchukua fundi wa msikiti kwenda kujenga nyumba zao.
Inasemekana Bwana Nuru alinyanyuka na kumfuata yule fundi na kumwambia, chagua mawili, kujenga nyumba ya Mungu au kujenga nyumba za matajiri. Hii ni habari kubwa ya familia hii ya Eza Nuru Abdurrahman Kasrakandi, na Mwenyezi Mungu amemjaalia kizazi chake, watoto wake, wajukuu wako sehemu mbalimbali nchini Tanzania, lakini wameendelea kushika kazi ya mzee wao. Kila mahala walipo wao ni nuru, na kila mahala wameendeleza dini kwa kadiri ya uwezo wao. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mzee wetu Mzee Ezat Abdurrahman Kasrakandi na mwanaye Bwana Nur Ezat Kasrakandi na familia yao kwa ujumla, kwa sababu na Mwenyezi Mungu amemjaalia kizazi chake, watoto wake, wajukuu wako sehemu mbalimbali nchini Tanzania, lakini wameendelea kushika kazi ya mzee wao. Kila mahala walipo wao ni nuru, na kila mahala wameendeleza dini kwa kadiri ya uwezo wao. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mzee wetu Mzee Ezat Abdurrahman Kasrakandi na mwanaye Bwana Nur Ezat Kasrakandi na familia yao kwa ujumla, kwa sababu wamefanya kazi kubwa. Katika pitapita pale Bukene tumejulishwa kuwa pia pale Bukene alikuwepo shekhe mmoja mkubwa akiitwa Sheikh Nasr bin Said. Huyu ni kutoka Yaman. Tulivutiwa sana na tarehe yake na tukaambiwa kwamba mashekhe mbalimbali wakifunga safari kwenda kusoma kwake. Hata tukaugusiwa kwamba hata mufti sabiq, mufti aliyepita Sheikh Isa bin Shaaban bin Simba akifunga safari kwenda Bukene kwa shekhe huyu Sheikh Nasr bin Said ambaye ni mwanazuoni mkubwa, wamesoma kwake watu wengi, lakini tarehe inagoma kumtaja. Tumeona leo tumtamke na tumwombee Mungu amrahamu na amweke mahala pema peponi. Na sisi tumetia nia kwenda kufanya utafiti tuifahamu kaburi yake, lakini tuweze kumzuru na tufike kwenye hadhara yake pale kwenye kaburi yake tumtolee salamu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru kabri za mashekhe hawa, atie nuru za kaburi za mujahidina hawa waliosimamia dini na kuipigania kwa kutokea eneo linaloitwa Bukene, na nuru ya kazi yao imesambaa na kuenea masehemu mbalimbali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sie tupate baraka zao, tupate nafahati zao, tupate madad kutoka kwao. Mwenyezi Mungu nasi atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo, atukinge na moto. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mie ndugu yenu dhalili mnyonge Hassan Kabeke mwenye namba 0766636315.